Kati yao Dotto Magari na Mwijaku walikucheki kujua hali yako labda?
Mimi ukinizungumzia mtu kama Dotto Magari nani, naona unanizungumzia mtu ambaye hana upeo wowote katika maisha haya ambayo sisi tumemfundisha kazi anayoifanya. Nimeona juzi kati hapa alikuwa anagombana na mke wake kwenye redio eti ampe 5,000 sijui elfu ngapi, wanagombania hela ambazo yani mimi nilikuwa nataka nimchukue mtoto.
Yule ni mama mtoto wake.
Nilikuwa nataka nimchukue mtoto na yule mke wake niwape kwenye nyumba yangu moja sehemu wakae, maisha mengine yaendelee.
Ikawaje sasa?
Sasa lakini unaona kabisa kama mtu mwenyewe hata ukimsaidia watoto wake, kumsaidia yeye mwenyewe shukrani hana. Yeye kama na mazingira magumu ya kimaisha, anatakiwa aje atuambie kwamba hali yake ni ngumu. Unaweza kubishana pale, nimpe 5,000 kwa siku, 5,000 kwa siku. Atakulaje mtu 5,000 kwa siku? Mnaishi wapi? Anaishi kwenye system gani? So mtu kama huyo sio mtu wa kubishana naye. Hali yake ni ngumu, au sio bwana? Anajaribu kufanya tunavyovifanya, anashindwa. Kwa ameamua tu kuwekeza nguvu kubwa kwenye kutukana, tukana, tukana. Na sisi huwa hatumjibu. Wewe ushaona mimi namjibu?
Hapana.
Yeye anatukanaga kila siku. Hey, lelelele. Sisi huwa hatumjibu, tunaachana naye, tunaendelea maisha yetu mengine. Sisi tunaishi maisha ambayo ni expensive life.
No.
Umeelewa vizuri? Sisi tunawaza kuhusu kujenga majumba makubwa, yeye anawaza kwenda kupanga nyumba kubwa. Ni mawazo mawili tofauti. Yeye anawaza kupanga, sisi tunawaza kujenga manyumba makubwa.
Haya.
Okay, lakini tunajua sasa hivi vita ya muziki imekuwa kubwa sana.
Yes, that is. Yeah.
Trending sasa hivi YouTube pale, kila mmoja anatamani
Yeah.
Muulize
kukaa. Mapozi imetoka,
Yeah.
Moni Central alichukia Baba Levo kumuita Jmo
Dar imetoka, lakini Mapozi mpaka sasa hivi haijafanikiwa kufika namba 1.
Yeah.
Kwa upande wako wewe una kitu gani ambacho unakiona?
Usher Raymond alichangamka kwenye comment ya Nandy.
Ni nyimbo ya Mapozi ni nyimbo kubwa sana, wimbo ambao ni mkubwa sana.
So hiyo issue alikuwa anamaanisha nini
Umeshika namba 1 karibia katika nchi zaidi ya 50 na kitu.
Amjibu Moni Central kwa remind sana, aliona respect.
Uko namba 1, umefanya vizuri katika nchi tofauti tofauti, umefanya vizuri kwenye digital platform tofauti tofauti. Au sio bwana? Kutoka kwenye namba 1 kwenye YouTube, inawezekana ni sisi wenyewe pia tumeipromote nyimbo ya Nandy kwa kushindanisha Nandy, wakati Nandy hata kumfikia Zuchu hajamfikia. Kumshindanisha na Diamond Platnumz, tumemkosea Diamond Platnumz heshima. Na hiyo namuomba radhi Diamond Platnumz kwa kupiga makelele kuhusiana na wimbo wako wa Mapozi kwenye wimbo wa Dawa wa Nandy, sababu Nandy level ya Zuchu hajafika. Level ya Zuchu. Kaangalieni numbers, kaangalieni kila kitu alichofanya Zuchu. Uangalie je, Nandy anafika. Sasa kumpambanisha na Diamond hilo ni kosa.
Watu wanasema kama vipi namba 1 mbona ameshindwa kufika?
Hiyo ni kawaida tu. Mbona ishafika au nikuonyeshe?
Basi.
Lakini pia Baba Levo, kwenye hiyo comment yako ya Nandy alionyesha DM ya Usher Raymond na wewe ukamfananisha.
Yule sio Asha. Yule sio Asha, nimemgugo.
Subiri sasa, rapa Moni Central Zone alilalamika sana wewe
Sikiliza swali yeah.
Moni Central Zone, Moni Central Zone, Jmo ananijua mimi wakati Moni Central Zone yuko vijijini kwao huko wanalima ubuyu.
kumfananisha Jay Mo na Usher Raymond.
Umeona bana? Sasa bana, mimi na Jmo ni watu ambao ni mafaza. Umeona Jmo ni my brother, au sio bana? Mimi nimefanya vitu vingi sana na J2 the Mo katika system yetu. Umeona bana? Hata juzi Jmo ana nyumba Sinza, juzi nilikuwa namtafutia nyumba na mpangaji ili aweze kupanga pale kwake. Kwa mimi najua mafanikio ya Jmo, najua sifa ambazo Jmo ameshanipa mimi katika muziki kuanzia nafanya hip hop. So mimi nikimtania Jmo, Moni Central Zone ukinyanyuka unakuwa wewe wenyewe Moni bado ni mtoto, ndio bado unagombania gombania vitu vya utoto utoto. Bado ni bwana mdogo sana Moni. Bado yani bado Moni Central Zone bado ananuka maziwa. Sisi tuko kwenye level ambayo ni level kubwa sana. Ajitahidi afike kwenye level ambayo tumeshafika sisi. Unaelewa vizuri? Yes, bado ni bwana mdogo mno. Ukishaona mtu ana kidoti, yani wewe ni matatizo. Matatizo.